Ndani ya soko la Marikiti jijini Nairobi, shughuli za kibiashara zimechacha hapa, kila mmoja ikiwa katika pilka pilka za kusaka bidhaa za mlo.
Tunadunganga nyanya.
Tunapatana na Joshua Kibochi ambaye pia yuko mawindoni kuhakikisha kuwa anawatosheleza wateja wake. Tangu COVID-19 itue humu nchini, biashara yake kupitia mtandao ilianza kunoga. Kila kuchao, kijana huyu barubaru hujituma kuwafikishia wanunuzi mboga na bidhaa nyinginezo katika mitaa ya Lavington, Kilimani, Loresho na mingineo.
We took two strategies of where people can just order what they want, but also we thought through it, and so watu pia wanapenda kurahisishiwa vitu.
Mfumo huu wa kuitisha bidhaa na kuletewa hadi mlangoni umekumbatiwa msimu huu wa janga la korona. Japo kwa baba na mama mboga wa kibandani, hali hii inaibua changamoto.
This virus has really affected us, but we are thanking God so far. Hata kama biashara iko chini sana, hatuwezi sema ni mbaya vile.
Customers wanakuja, wengine wako kwa gari wataki kutoka. Sasa hata pengine wanachukua vitu ambazo vitu kidogo kidogo kwa sababu wanaogopa because of the COVID-19.
Kibochi ambaye ni baba wa watoto wawili ameifanya kazi hii kwa takriban miezi 5 sasa, baada ya kazi yake ya awali kugonga mwamba kufuatia athari za COVID-19.
Ilibidi we close shop. So in the midst of closing shop, because we were in the events industry, we used to also do some food catering kwa events. So an idea struck our mind.
Katika umri wake wa miaka 29, Kibochi amekumbatia mtandao kufanyia mauzo biashara yake, ambapo wateja wameukubali mfumo huu ambao ni teknolojia mamboleo.
We put it on Instagram and Facebook, which was a great boost for our business. So there and then we got people asking, sasa mimi niletee.
Kwa sasa kijana huyu hutia kibindoni takriban 50,000 kila wiki kama faida yake. Na ujio wa COVID-19 umeathiri pakubwa shughuli za soko, lakini janga hili vilevile linaonekana kubuni nafasi za ajira kwa wengi. Nixon Kisaka, K24, saa 1.